Bwana, tuwepo mbele zako asubuhi ya leo. Asante kwa kila mmoja ambaye umemfanya kuwa sehemu ya watoto wako. Asante kwa neema uliyoiachilia kwenye maisha yetu. Asante kwa vile ambavyo Bwana umetenda mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yetu, na kurudisha heshima na utukufu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Nalibariki jina lako Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu. Pokea heshima na utukufu. Nalibariki jina lako Bwana, nalibariki jina lako Bwana, nalibariki jina lako Bwana, nalibariki jina lako mfalme wa wafalme, nalibariki jina lako wewe ambaye niko vizazi hata vizazi. Uaminifu wako Bwana umejulikana dunia nzima, umejulikana ulimwengu mzima, ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu, ya kwamba wewe ni Mungu mwenye upendo, ya kwamba ni Mungu uliyetupenda. Oh, nalibariki jina lako Bwana, narudisha heshima na utukufu. Oh, sina lugha nyingine ya kukushukuru vile ambavyo inastahili, lakini pokea shukurani za mioyo yetu, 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 pokea shukurani za mioyo yetu Mfalme. Mpe Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Ongeza makofi na miruzi kwa Mfalme Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Amen. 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 Yesu unastahili. Jehova unastahili. Heshima unastahili. Utukufu unastahili. Mamlaka ni yako. Nguvu ni zako. Uweza ni wako. Wewe ni Mungu mkuu sana. Pokea heshima na utukufu. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Nataka nisikie vigelegele kwa Yesu. Nataka nisikie vigelegele kwa Yesu. Nataka tusikie vigelegele kwa Mfalme Yesu. Haleluya, haleluya. Maana ameagiza watu wa dunia yote wamfanyie shangwe, maana yeye ni Mungu anayestahili heshima na utukufu. Haleluya. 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 Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Unaweza kuchukua nafasi yako ukaketi sasa. Praise team, Mungu awabariki sana. Chukueni nafasi zenu mketi. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa ya kukutana nyumbani mwake tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Ni nafasi ya kipekee sana tunapopata nafasi ya kuwa mbele za Mungu tena, nafasi ya kumfanyia Mungu ibada ni nafasi muhimu kuliko nafasi zote unazozipata kwenye maisha yako. Amina. Amina. Nafasi ya kukaa uweponi pa Bwana hata kwa siku moja, hata kwa nusu saa, ni nafasi ya maana kuliko nafasi zote ulizozipata kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Waliojua zile siri ibada walisema ya kwamba nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Sijui wewe ulijisikiaje uliposikia kwamba imefika siku ya Bwana tunaenda kanisani, unajisikiaje? Sijui moyoni mwako, lakini mimi najisikia furaha ninaposikia ya kwamba naenda nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Maana nyumbani mwa Bwana kuna amani, nyumbani mwa Bwana kuna faraja, nyumbani mwa Bwana tunasikia sauti ya Mungu wetu akisema nasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Namshukuru Mungu, namshukuru pia mchungaji kwa nafasi hii. Amina. Amen. Ya kuwaletea neno la Mungu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sasa kwenda kwenye neno la Mungu la asubuhi ya leo ambalo Mungu anataka kusema nasi. Amina. Tutakuwa na ujumbe unaosema siku za mwisho na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Siku za mwisho na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi kama Wapentekoste, mojawapo ya himizo letu kubwa wakati Pentekoste ilipoanza miaka ya 1900, Tulikuwa na mkazo katika mambo mengi ambayo tulikuwa na mkazo naye, lakini mkazo wa Kipentekoste wa kwanza kabisa ulikuwa kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana mambo yote na uamsho tunaozungumza, kitu chochote, ubora wote wa kiutumishi, ubora wote wa muamini aliyeokoka unapatikana kwa kuwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kisha kuwa na Roho Mtakatifu ndio watu wataokoka, ndio huduma zitafanyika, ndio watu watakutana na Mungu. Hapo ndipo ishara na miujiza zitatokea, maana Roho Mtakatifu yuko kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mkazo wa pili ulikuwa kwenye suala la kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huu ni mjumbe wa Kipentekoste kabisa unaozungumza habari za kurudi kwa Yesu Kristo. Kwa nini wa Kipentekoste? Kwa sababu kuna imani nyingine haziamini kwenye kurudi kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna sinadi mbalimbali juu ya kurudi kwa Yesu. Anarudije? Lakini sisi tunachokiamini ni kwamba Yesu atarudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kama Yesu atarudi, lazima tuanze kuangalia anarudi wakati gani na ni nyakati gani tunazoziishi. Nasema tunaishi katika nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unajiuliza kwamba nyakati za mwisho ni zipi? Mbona tangu nikiwa mdogo nimesikia habari za siku za mwisho mpaka leo mwingine ana miaka 50 na miaka 30 bado anasikia habari za siku za mwisho. Nataka nikwambie tuko kwenye siku za mwisho, lakini leo nikuongezee neno ya kwamba tuko mwishoni mwa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zile siku za mwisho ulizozisikia zimesogea sana. Tuko mwishoni mwa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutajifunza juu ya siku za mwisho na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tutaanza kwenye kipengele A ambacho ni siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie siku za mwisho. Yesu anasemaje kuhusu siku za mwisho? Halafu tuangalie kipengele cha pili ambacho ni kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba fungua nami kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Amina. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wanasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Amen.
Amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona neno la Mungu kwenye kitabu hiki cha Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anazungumza juu ya hatari ya siku za mwisho. Anasema siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatari gani inayokuja siku za mwisho? Anasema kutakuwa na watu wenye kujipenda wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine, siku za mwisho watu watakuwa na kiwango cha ubinafsi ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Kila mtu atakuwa anazungumza habari za kwake mwenyewe. Kila mtu atakuwa anatamani vya kwake mwenyewe.
Unapomwambia vitu vya jumuiya au vitu vya kuwafaa wengine, hata vitaka. Kila mtu atakuwa anatetea nafsi yake, kila mtu atakuwa anajizungumzia yeye, kila mtu atakuwa anajizungumzia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipengele cha kwanza ambacho ni hatari ya siku za mwisho, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunaangalia haya mambo, uendelee kujitafakari na Roho Mtakatifu azungumze ndani yako, na wewe kuangalia kwamba katika hizi hatari ni hatari ipi inayokukabili mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusiishie tu kusoma ya kwamba siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, na wewe ukawa uko kwenye hatari lakini huioni. Kwa nini? Kwa sababu unaona hayakuhusu mambo ya hatari za siku za mwisho. Lakini nataka nikuambie, kwa sababu na wewe unaishi katika nyakati za mwisho, ni vizuri ujitafakari ni hatari inayokukabili katika hizi ambazo tunaziangalia za siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwanza anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, lakini la pili, watu watakuwa wenye kupenda fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili, la kwanza wenye kujipenda wenyewe, lakini hawataishia kujipenda wenyewe. La pili, watakuwa ni watu wenye kupenda fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye kupenda fedha, lazima tujiangalie na wewe ujikague, uko katika kundi gani? Katika wanaopenda fedha kweli haupo? Bwana Yesu atusaidie sana. Fedha inafaa. Amina. Fedha sio mbaya. Hata hii tulichoshika hapa ninachoongea nacho ni fedha. Hiyo ni fedha, hii ni fedha, hata kitu tulichokatia ni fedha. Hii nayo ikanyaga ni fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu uliokoka haitakiwi fedha ikamate moyo wako kama watu wasiookoka. Haleluya. Tunaipenda fedha kwa kiwango, lakini isizidi kumpenda Mungu. Haleluya. Isizidi kwenye kiwango cha kumpenda Mungu. Lakini hatari ya siku za mwisho, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, lakini la pili wenye kupenda fedha. La tatu wenye kujisifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa siku za mwisho watakuwa ni watu wenye kujisifu, watu wenye kupenda sifa. Mtu anapofanya jambo anatamani mtaje ya kwamba fulani naye amefanya na yeye alikuwepo, na usipofanya hivyo hajisikii vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wenye kujisifu. Yaani ukiangalia duniani leo unaona neno la Mungu linatimia ya kwamba watu kizazi hiki kinajisifu, sijawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanajisifia, yaani hiyo ni mambo ya maana, hiyo ni ya kijinga, lakini mtu anajisifia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka mjue kwamba mimi usinichukulie hivi hivi, yaani usinione hivi hivi. Mimi si wa kawaida, mimi siko hivyo, mimi niko hivi, mimi niko hivi, yaani mimi. Watu wanajisifu kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuliko kunapokuwepo na kujisifu, maana yake unyenyekevu unapungua. Watu wanakuwa sio wanyenyekevu, ni wenye kusifiwa. Na kama mtu usipomsifia hajisikii vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama watu wa Mungu tujihadhari na hatari hiyo ya kujisifu, maana kwenye kujisifu sana ndipo utakapoondoka kwenye mpango wa Mungu na kuelekea kusikojulikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hatari nyingine, watu wa siku za mwisho kutakuwa na hatari nyingine, watu watakuwa wenye kutukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kadri siku zinavyozidi kwenda, yaani matusi yanakuwa ndio fasheni ya dunia. Watu kutukana, wanashindana matusi, ndio wanaona ni jambo la maana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hivi huwezi kutoka nyumbani ukafika kanisani hujasikia tusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara kadhaa hata ukiwa ibadani hapo unaweza kusikia mtu anapita na ameporomosha tusi la yaani kubwa, na anaona kawaida tu, na wanaoambiwa wanacheka tu. Yaani dunia ambayo haishangai matusi, wanaona jambo la kawaida. Lakini kwa nini ni hatari ya siku za mwisho? Wewe uliokoka usipojua unaweza kuona ni kawaida. Wanakaa na majirani zako wanatukana, wewe hukemei na wewe unacheka tu, unasema nyinyi yani mnatukana, lakini mimi situkani. Cha msingi mimi situkani tu, lakini uko miongoni mwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hausemi ya kwamba mimi matusi siyapendi, matusi ni dhambi, mimi sipendi hii. Wewe unakaa hapo hapo unavyotukana na wewe unachekelea kwa mbali, na wewe uko hapo hapo haukemei. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nilikuwa mshabiki wa mpira sana na mpaka leo naupenda, lakini mapenzi nimeyashusha kwa asilimia nyingi. Naomba Mungu anipunguzie yaishi kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu unapozungumza mpira wa Simba na Yanga hamtamaliza maneno mawili bila kuweka tusi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Yaani hata mtu anapoelezea mpira anaelezea katika namna ya matusi. Yaani hawezi kuelezea mpira ukabaki mpira, unaingia na matusi. Unaona huu ni mtego wa shetani, ngoja nitoke huku. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku ambayo kuna mpira hasa wa timu kubwa, unapofika mjini ndio siku ambayo utasikia matusi kuliko kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata wafanyakazi wenzangu muda mwingine ikicheza mpira nawaambia hapa msizungumze mpira. Nilishajitoa kwenye mpira, tokeni, kaongeeni nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana wanatukana kuliko kawaida. Sasa wanavyotukana vile, ukisema kwamba haya, huyu ni mshabiki wa Simba na wewe unasema mtumishi wa Mungu naye ni mshabiki wa Simba, anayosema maana yake akitokana na kuwakilisha wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ili upone maana yake ujitoe kwamba mimi sipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinginevyo anachokitukana anakutetea wewe, maana na wewe ni timu yako Bwana, si ndio? Anakutetea wewe, kwa hiyo yuko upande wako basi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni hatari ya siku za mwisho. Ya kwanza, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ya pili, wenye kupenda fedha. Ya tatu, wenye kujisifu. Ya nne, watu watakuwa wenye kutukana. Ya tano, wasiotii wazazi wao. Haleluya! Jihadhari nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kizazi ambacho hakitii wazazi. Yaani sasa hivi unashangaa mtoto ndiye anayempelekesha mzazi, baada ya mzazi ampelekeshe mtoto mzazi, mtoto ndiye yuko juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wazazi wengine unakuta mzazi mwingine naye ameokoka, lakini amempa mtoto madaraka ambayo sio ya kawaida, anatengeneza kutokutii mzazi. Unashangaa huyu mtoto yukoje? Mbona sio kama mimi? Mimi siwezi kumwambia baba yangu hivi, mimi siwezi kumwambia baba yangu hivi, lakini mtoto anamuongoza mzazi, ndio yuko juu. Ukifika unauliza baba ni yupi kati ya hao? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Vizazi cha wasiotii, kizazi hiki ni kizazi ambacho hakitii wazazi, na katika kutokutii wazazi ndio unaona watu wengi wameingia kwenye laana na mmomonyoko wa maadili usiokuwa wa kawaida. Unashangaa ni nini? Kwa sababu watu hawatii wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja jana, akaniambia siku hizi bwana hakuna laana. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema siku hizi hakuna laana. Yaani siku hizi hata wazazi bwana, siku hizi laana ilikuwa zamani, sasa hivi hakuna laana. Sasa na wewe ulio huko si ukaingia huko, laana ipo pale pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu Yesu, neno la Mungu limeshasema watii wazazi wako, mheshimu baba yako na mama yako, ili ufanye nini? Upate kuishi siku nyingi. Inawezekana hata miaka ya kuishi imekuwa michache, kwa sababu watu kimekuwa na kizazi ambacho hakiheshimu wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tuliookoka tusiingie kwenye mtego huo na hatari hiyo ya siku za mwisho ya kutotii wazazi wetu, hata kama hawajaokoka, hata kama hawajaokoka kama sisi, hata kama wanafanya mambo yanayochukiza, yanayopingana na imani yetu, lakini lazima tuendelee kuwaheshimu kwa nafasi yao ya uzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapingana nao kwenye neno moja tu la kumwacha Yesu. Hapo mwambie mama nakupenda na baba nakuheshimu sana, lakini kwenye hili hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mengine endelea kuwatii wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya sita, hatari ya siku za mwisho, wasio na shukurani. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wa siku za mwisho ni kizazi ambacho hakina shukurani, kuanzia kwetu wenyewe hadi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuamini hilo, angalia mtu ambaye amekuwa mzima Januari mpaka mwezi wa 11, halafu aone wiki moja usikilize maneno anayoongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Usikilize anachokiongea. Yaani ni mimi tu, yaani kwa kweli acha. Mimi naona mwisho wangu umefika. Yaani naona kabisa Mungu kwa kweli hivi Mungu haoni tangu, yaani haoni ninavyoteseka. Mbona wengine hawateseki kama mimi? Lakini anasahau Januari alikuwa mzima, Februari alikuwa mzima, Machi alikuwa mzima, mpaka Oktoba alikuwa mzima. Kauma wiki moja ya mwezi wa 11. Anacholalamika kwa Mungu ni kama Mungu hakufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasio na shukurani. Amina. Watu wasio na shukurani. Kwa hiyo usishangae wala usikwazike ukiona umemfanyia mtu jambo hajashukuru, ujue kwamba ni dalili za siku za mwisho. Endelea kusimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwa kukosa shukurani, mwingine naye asipotamkiwa shukurani kwa jambo alilolifanya, basi moyo wake umeumiza na utumishi wake unakuwa mgumu. Kwa nini hajamshukuru? Kwa nini sijashukuriwa? Hivi hakuona alichokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie.
Wewe uliokajua ni siku za mwisho, ukimfanyia mtu jambo usitarajie shukurani kupitiliza, ukaingoja shukurani kiasi kwamba isipokuja basi unaumia moyo na unazimia moyo, unajisikia vibaya, kwa nini hakukushukuru? Jua ya kwamba ni dalili za siku za mwisho. Na siku za mwisho watakuwepo watu wasio na shukurani kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Utafanya jambo uliyemsaidia ndiye atasimama kidete kukukandamiza kwamba huna maana kabisa, wala hujawahi kumsaidia, wala sio mtu mzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini unaposikia usichukie, jua ni siku za mwisho, watu hawana shukurani. Endelea kumwombea huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio duniani, mpaka kanisani watu wanakuwa hawana shukurani, kuanzia kwa Mungu na kwetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niende haraka haraka. La saba, wasio safi. La nane, wasiopenda wakwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Wengine unaweza kuelewa, lakini wasiopenda wakwao, kila watu wa kijiji kile hawana maana, watu wa familia yetu hapana, mimi nitatafuta tu marafiki huku. Bwana Yesu atusaidie sana. Wasiopenda wakwao, yani mtu hapendi ndugu zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapendi ndugu zake. Sasa unaona ni kawaida, lakini inazidi. Ina maana kama ni matatizo ya familia, kila familia siku za mwisho ina matatizo. Sababu ukiangalia hapa tuko watu tofauti. Mtu wa Kigoma anasema ndugu zangu Kigoma na matatizo, yaani watu wa kwetu wachawi. Ukienda mtu wa Dodoma naye anasema hivyo, sielewi na ndugu zangu siwapendi. Kwa nini anasema wachawi? Bwana Yesu atusaidie. La tisa anasema wasiotaka kufanya suluhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa napo kuna shughuli. Bwana Yesu atusaidie. Watu wa siku za mwisho, swala la kufanya suluhu ni gumu. Bwana Yesu asifiwe. Kajambo kadogo na mtu ameokoka hakaishi kirahisi. Mtakavyo jishushe kwa ajili yake ili mpate. Amina. Sasa tatizo wote tunataka kuwa juu, kila mtu anataka yuko hapa, mimi nimekosewa, mimi nimekosewa, lakini sio sura ya Kristo. Watu waliookoka tunapokoseana, yani inatakiwa kwenye kile kikao cha masuluhisho wote mnaongea, kila mtu anamwambia nisamehe, wewe unasema nisamehe mpendwa, wewe unasema nisamehe, mpaka haijulikani nani aliyekosea. Haleluya. Haijulikani nani aliyekosea. Msianze kutafuta pointi kama vifungu vya sheria, angalia hiki, wewe ukasema mnavyokuja umeshajua nimekosea, mtu amekwazika, hata kama hukumkosea. Haleluya. Nazungumzia kipengele cha kufanya suluhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipengele cha 10 cha hatari ya siku za mwisho, kutakuwepo na watu wasingiziaji. Amina. Kusingizia, unaweza kushangaa jambo limezuka, linasambaa, linaenda huko na huko, unashangaa limetokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wasingiziaji, watu wa kuzusha mambo. Halafu hatari sasa mpaka kanisani ipo, wapo wasingiziaji wa kuzua mambo. Analisema jambo hapa, unasema ana ushahidi, anasema nimeona, lakini ukimwambia twende ukathibitishe, nimekuambia tu, mimi sitaki mambo mengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Yaani mimi ukiniambia nitahakikisha utanipa ushahidi, nitakupeleka. Kama umesema ni muongo nitamwambia, usiniambie acha tu. Yaani nikikusamehe ni mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili usirudie. Ukiniambia jambo, mlokozi hivi, naambia basi una uhakika ndio, unamfuata. Usimwambie, mwambie naenda kumwambia ili tukae naye tuhakikishe hili jambo likae vizuri. Amina. Amina. Lakini na wewe ukimsikiliza akakwambia usingiziaji wake na ukausikiliza hapo na yeye hukusema, lakini unakaa kumbe mnamsema katibu watu hajui. Amina. Anakuambia uzushi na unaushika moyoni, unamwangalia katibu kwa jicho la hivi, unasema huyu kwa niliyosikia ni siamini, lakini kumbe sio kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu akikwambia jambo mwambie twende tulithibitishe. Asipotaka mwambie ni uzushi, huu ni usingiziaji na ni dalili za siku za mwisho. Unafikiri akisema kwako wasingiziaji unafikiri wanatokea wapi? Si hata hapa watakuwepo. 11, wasiopenda mema, wakaidi, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Halafu anasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mtu ulioko hapa, ni siku za mwisho. Usiwe na mfano wa utauwa, uwe mtauwa halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na mfano wa utauwa, uwe mtauwa halisi. Mtu akifuatilia maisha yako, uwe mtauwa halisi, usiwe na mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano sio kitu halisi. Mfano ni lugha ya picha ya kuonyesha jambo fulani, lakini tunatakiwa kuwa watauwa halisi, watu wa kwenda mbinguni halisi, watu ambao tumekusudia kumfuata Yesu halisi, sio wa mfano. Tusiwe na mfano wa utauwa.
Maana siku za mwisho watu watakuwa na mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Ya pili, Bwana Yesu asifiwe sana. Kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tumeangalia kipengele cha kwanza cha siku za mwisho na hatari ya siku za mwisho, kwamba siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, na si kwamba kutakuweko nyakati za hatari, hata sasa zimekwisha kuwako nyakati za hatari. Tunaishi katika nyakati za hatari, tunaishi katika nyakati za watu ambao ni wasingiziaji, tunaishi katika nyakati za watu wenye kujisifu, tunaishi katika nyakati za watu ambao hawana shukurani, tunaishi kwenye kizazi cha watu wasio safi, tunaishi katika nyakati za hatari. Lakini baada ya hapo nyakati za hatari zinaashiria nini? Zinaashiria kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kurudi kwa Yesu mara ya pili, wengi wanadhani ni nadharia, hata wengine wameingiza utani kwenye jambo hili, wakijua ni jambo la kutania. Hata unapomwambia mtu Yesu anarudi, wanasema mbona harudi? Mbona harudi? Muda mrefu nimesikia anarudi, mbona harudi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapoamana na mtu ukimwambia narudi, anakuambia hata Yesu amesema anarudi, lakini hajarudi mpaka leo. Wanafanya ni utani kwamba Yesu harudi, wanafanya utani na si mchezo hata si mbali sana. Hata baadhi ya Wakristo wameamua kulichukulia jambo hili la utani, kwamba mtu ameokoka na mtu ni Mkristo, anajua Yesu atarudi, lakini anajua ni kama nadharia inayosemwa haipo. Na kuhakikishia asubuhi ya leo ya kwamba Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Tuthibitishe kwenye neno lake anasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuanze kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Nitasoma
Soma Injili ya Yohana.
Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 6, anasema, msifadhaike rohoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Napoangalia habari za kurudi kwa Yesu, tuangalie kwanza, tuanzie hapa kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza, ambapo Kristo Yesu mwenyewe anatoa mwaliko akisema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe anatoa mwaliko akisema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, hivyo msifadhaike mioyoni mwenu, maana naenda kuwaandalia mahali huko mbinguni, lakini kisha maliza kuandalia makao, nitarudi tena niwakaribishe kwangu, nitarudi tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ameenda kuandaa mahali, halafu atarudi atukaribishe kwake. Kwa hiyo sio jambo la nadharia, sio jambo la kuhisi, sio jambo la kufikirika, ni jambo halisi ambalo Kristo mwenyewe amelithibitisha kwa kusema ya kwamba anaenda kuandaa mahali kisha atarudi atukaribishe kwake. Haleluya, haleluya. Yesu anatoa mwaliko ya kwamba anaenda kuandaa mahali kisha atarudi atukaribishe kwake, na anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningewaambia. Yaani kama kusingekuwa na makao, asingekuwa na haja ya kutudanganya, angetuambia ya kwamba wala hakuna makao, kaeni duniani mtaishi milele, au mkifa ni habari imeisha. Lakini amesema naenda kuandalia mahali, na kama sivyo anasema ningeliwaambia, kama alivyotuambia mengi. Kama isingekuwa anaenda kuandaa makao angetuambia, lakini alituambia naenda kuandaa mahali kisha nitarudi niwakaribishe kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshapewa mwaliko ya kwamba Kristo Yesu atarudi, ameenda kukuandalia mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe uliokoka hapa, mpendwa mwenzangu, kama mlokozi ukapewa mwaliko Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halafu akakwambia ufanye hima tarehe fulani ufike Ikulu kwa ajili ya chakula cha jioni, na barua ya mwaliko ikakufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikakufikia ya kwamba umealikwa mwezi wa 5, mwezi wa 6 utaenda Ikulu ukaonane na mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ukaonane naye ili ukale chakula cha jioni hapo, halafu ana mazungumzo na wewe, halafu anakuwa amekukaribisha. Hivi utajisikiaje wakati unatembea? Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka utakuwa unatembea kifua juu, mabega juu, ukijivunia ya kwamba mimi si wa kawaida, maana rais wa nchi amenikaribisha. Amesema tarehe 14 mwezi wa 6 niende Ikulu nikaonane naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bila shaka utamuonyesha ushahidi ya kwamba siongei maneno ya kufikirika. Angalia mwaliko wenyewe ndio huu. Hebu soma mwenyewe uone ya kwamba nimekaribishwa. Na marafiki zako utawaambia ya kwamba mimi si mwenzenu, eti mnavyoniona hivi sio wa kawaida. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ananifahamu na amenikaribisha tarehe 14. Msisahau jamani, mnikumbushe tarehe 14 na jambo langu, nimealikwa na Mheshimiwa Rais kwenda Ikulu kwenda kuonana naye. Sidhani kama utasahau. Hata ukilala utakuwa unaota ni kama siku imefika, umeenda, ni kama siku imefika. Ikifika siku ya pili, hata kama bado siku 14, utakuwa unaona siku imeshafika. Ile siku iko wapi niende? Mbona tarehe 14 inakuwa kama mwaka, naona ni mbali, nifike hiyo siku niende. Unakuwa na matarajio ya ndani ya kusubiri hiyo siku ifike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anamwambia na mkuu wa mkoa wako ya kwamba hakikisheni huyu mtu anafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisheni Mlokozi anafika hapa tarehe hiyo, mfanyieni mazingira yote. Nataka nikwambie utaandaliwa suti, mkuu wa mkoa atahakikisha maandalizi yamekaaje. Mlokozi umeitwa na Mheshimiwa Rais, suti unayo, watakagua na viatu ulivyovivaa ya kwamba umekaaje, ili usije ukaenda kutia aibu. Haleluya. Yes, si zaidi sisi tuliopewa mwaliko na Kristo ya kwamba ameenda kutuandalia mahali kisha atarudi atukaribishe kwake. Haleluya. Haleluya. Ameenda kutuandalia mahali, atarudi atukaribishe kwake. Lakini mwaliko tunao, barua ya mwaliko tunayo tayari ya kwamba tunasubiri arudi. Haleluya. Sio jambo la kufikirika. Mwenyewe amesema atarudi atukaribishe, sio kwamba anatusubiri. Umeona ukarimu eh? Rais hatamfuata Mlokozi, lakini Kristo atatufuata atukaribishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema yeye ndiyo njia, yeye ndiyo njia, yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu hatafika kwa Baba ila kwa njia ya yeye, na yeye atakuja kutuchukua akituonyesha njia ya kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Natamani asubuhi ya leo matumaini yako katika Kristo yainuke kwa upya, ukimtazamia Kristo ya kwamba atarudi kukukaribisha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kitambo kidogo Bwana wako atarudi kukukaribisha. Haleluya. Na usidanganyike na watu wanaosema njia ni nyingi. Kama unavyoweza kwenda Dodoma, unaweza kupita njia tofauti. Unavyoenda Mtwara, unaweza kupita njia ya Songea, au unaweza kupita njia ya Mkuranga ukafika. Nataka nikwambie hapa njia ni moja tu. Aliyetoa mwaliko ndiye atakayetukaribisha kwake. Haleluya. Haleluya. Hakuna njia nyingine ya kwenda huko mpaka uwe na mwaliko. Na parapanda itakaposikika, kila aliye na mwaliko ataisikia hiyo parapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio nadharia. Tumeanza kuona neno la Mungu kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kristo mwenyewe akisema ameenda kutuandalia mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 6. Lakini hebu ongeza mstari wa 27 kwenye Yohana hiyo hiyo sura ya 14 mstari wa 27 unasemaje?
Amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amen.
Endelea mpaka mstari wa 28.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena nakuja kwenu. Kama mngalimpenda mngalifurahi.
Amina. Mungu akubariki sana. Mngefurahi maana naenda kuandalia mahali. Msiwe na woga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari za matumaini unapojua ya kwamba Kristo atarudi kulichukua kanisa. Lakini ni ujumbe wa kutafakarisha kwamba ukae katika mkao wa kumsubiri Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuangalie kitabu cha Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 14.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya siku ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Amina. Ruka hapo, soma mstari wa 30 mpaka 31. Soma mstari wa 30.
30.
Hiyo hiyo.
Tasoma. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Amina. Mungu akubariki. Soma mstari wa 42.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakapokuja Bwana wenu.
Ongeza mstari wa 43.
Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu ya mwizi atakavyokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule toka pande nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho ule. Lakini mstari wa 30 anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata walio mbinguni wala malaika, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule wawili watakuwako kondeni, mmoja ataliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. 42 anasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi ajapo, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anazungumza tena mambo matatu. Anasema hapo ishara itakapoonekana, mstari wa 30 anasema ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, baada ya mambo aliyoyaeleza ya kuvunjwa kwa hekalu na kuona chukizo la uharibifu na mambo mengi. Lakini tuangalie kipengele hiki ya kwamba ishara ya mwana wa Adamu ndipo itakapoonekana na mataifa ya ulimwengu watakapomwombolezea. Lakini anasema tena habari nyingine ya kwamba kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanajua habari za Nuhu?
Amen. Kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, watu walivyoishi kabla ya gharika, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Huenda mtu wa Mungu ulioko mahali hapa unasubiri ya kwamba uone mambo yamebadilika, uone labda kuna ishara ya kwamba mambo hayaendi duniani, ndio uone ya kwamba Yesu anarudi. Nataka nikwambie dalili zitakazokuwepo ni hizi zilizotajwa kwenye Biblia. Zaidi ya hapo mambo yatakuwa yanaendelea kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kurudi kwa Yesu kutatokea wakati wa kulitwaa kanisa. Kurudi kwake kutatokea wakati ambapo mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Amina. Masoko hayatafungwa wala madaladala hayataacha kusafirisha watu. Nataka nikwambie hata mwendo kasi itaendelea, hata viwanja vya ndege vitakuwa vinaendelea kufanya kazi, hata makanisa hayatafungwa, watu watakuwa wanaendelea kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa kurudi kwake mwana wa Adamu, kwamba mambo yote yalikuwa yanaendelea. Wakati Nuhu anajenga safina, alijenga kwa miaka 40. Wakati anajenga watu walikuwa wanaona anajenga, wanasema huyu mzee itakuwa uzee unamchanganya, labda anaandaa safina ya nini? Mwaka wa 20 sasa tunaona anagonga gonga tu, hatujui anachokitengeneza. Ikafika miaka 35, wengine wakafa bado anajenga tu, hawajui anachokifanya. Hata waliokuwa wanamuunga mkono mwanzoni, huenda kuna wakati ulifika wakasema hiki kitu ni ujinga, hatuwezi kuendelea nacho, maana hakuna gharika iliyokuja. Ona ni mwaka wa 30 anaagiza mbao, anagonga gonga, lakini hakuna kinachotokea. Lakini nataka nikuambie, ilifika siku ambapo Mungu alimwambia sasa wakati umekaribia, anza kuingiza kila mnyama, ingiza wawili wawili. Akaanza kufanya hivyo, lakini watu wanashangaa tu, wanaenda wanasema mioyoni mwao na kwamba huyu mzee anazidi kuchanganyikiwa, ameacha kugonga gonga mambao, sasa anaanza kukusanya wanyama ni wa nini? Watakuja kumuulia ndani huyu mzee. Huyu mzee amechoka. Lakini nakuambia ilifika siku ambayo waliona maana ya kile alichokuwa anakifanya aliposema Nuhu, funga safina. Haleluya! Na safina ilipofungwa, walioingia ndani wakawa wameingia, wakaja sasa kugonga wakimwambia mzee, tunaomba utufungulie, tafadhali tunaomba utufungulie. Lakini akasema, wapendwa, si mimi niliyefunga, aliyefunga funguo sina mimi, aliyefunga sio mimi, naomba mnisamehe tu, sio mimi tena. Lakini niliwaambia ingieni hapa, mkasema nachanganyikiwa. Lakini kuambia kwamba siku ilifika ambapo waliingia kwenye safina na kile alichokisema Nuhu kwa miaka 40 kilikuja kutokea. Watu walipoingia kwenye safina, gharika ikashuka kutoka mbinguni, mvua ikanyesha. Huenda walishazoea kuona mvua, hawakushangaa, wakisema mambo ya kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walizoea mvua wakasema mambo ya kawaida, wakaambiwa subirini, bado hamjaona. Ikanyesha mvua, ikanyesha mvua, wakaona mbona si ya kawaida, wakapanda kwenye mapaa ya nyumba, lakini wakaambiwa bado, mvua ikawafuata huko huko hadi ikafurika kila kitu, ikafunika kila kitu, hakuna kilichosalia, walibaki waliokuwa kwenye safina. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie kwa ushahidi wa vinywa vya watu wawili neno huthibitika. Tumesoma kwenye Yohana, anasema Yesu mwenyewe anatoa mwaliko ya kwamba nitarudi niwakaribishe kwangu, lakini kwenye Mathayo hayo anathibitisha. Yesu anasema muonapo hayo inueni vichwa vyenu mtazame mwana wa Adamu yuaja na mawingu. Haleluya, haleluya. Hatuongei habari za kufikirika. Swala la kurudi kwa Yesu ni jambo la amina na kweli, ni jambo la hakika, lakini anasema jambo la muhimu, kesheni, maana hamjui ni siku wala saa ipi atakayorudi mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kesheni, maana hamjui ni saa ipi atakayorudi mwana wa Adamu. Maana saa msiozani na wakati msiofikiri mwana wa Adamu atarudi, na ishara itaonekana katika mbingu akija na mawingu. Haleluya, haleluya. Saa msiozani, na anasema kama mtu angalijua zamu atakayokuja mwizi, tungelikesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile mlivyoibiwa flash za kwaya, kama mngelijua ya kwamba mwizi atakuja saa 11, kuna mtu angelala hapa? Tungeibiwa? Isingewezekana, maana tungejiandaa, tusingekuwa wazembe, tungekesha ya kwamba amesema anakuja saa 9 na kuambia leo hatulali kabisa, tunamsubiri aje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu hatuijui saa atakayokuja, tukae katika mazingira ya kukesha, tukae katika mazingira ya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia hakuna kitakachosimama. Unachotakiwa kukifanya mtu uliokoka, wakati unafanya shughuli zako, kumbuka nyimbo hii imbe moyoni mwako ya kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Unapanda gari unaenda kazini, moyoni mwako sauti hii isiondoke, Yesu anarudi, haleluya. Usijisahau, maana hakuna kitakachosimama. Na atakaporudi hatatoa nafasi hata ya kusema oh, mimi nakaa mbali, ngoja basi ifike kwanza, ngoja gari ifike nishuke nione watoto wangu ndio tuondoke. Wakati itakapokukuta, parapanda itakaposikika, watu wa dunia kutoka pande hiyo watakusanywa, wataisikia sauti ya parapanda ya mwana kondoo ikipigwa na malaika mkuu, na wote walio watakatifu wataisikia ile parapanda na watakumlaki Bwana hewani. Haleluya, haleluya. Na wakisha mlaki Bwana hewani, wewe ambaye hukuisikia ile parapanda ndio umeshabaki. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Lazima tujue mambo mawili. Kuna sehemu anasema kila jicho litamuona, amina. Lakini kuna sehemu ya parapanda ambayo itasikiwa na wateule waliojiandaa, ndio watasikia parapanda. Ile sehemu ambayo mmoja atwaliwa, mmoja aachwa, yule mmoja hataisikia, yule ambaye anatwaliwa ndio ataisikia sauti. Haleluya, haleluya. Atakayesikia sauti ni yule aliyeishi maisha ya kujiandaa, ni yule aliyeishi maisha ya mkesha. Huyo ndiye atakayesikia parapanda, mwingine hataisikia. Huyo atasubiri awamu ya pili ambayo Kristo atarudi tena akija na utukufu mwingi na wateule. Hapo ndipo kutakuwepo na maombolezo. Haleluya. Kutakuwepo na kilio na kusaga meno, watu wakisema imekuwaje. Nataka nikuambie swala hili ni la amina kweli, na litatokea na lipo na limekwisha kukaribia. Amina, amina. Shauri yako wewe ambaye unaona bado una nafasi, unaona kwamba muda upo, unaweza kuamua kwenda mbele, unaweza kuamua kurudi nyuma kwanza, halafu unasema nitatubu tena nitarudi. Unacheza cheza na wokovu, unaamua kurudi nyuma kwanza, unasema ngoja kwanza, mwezi huu na mambo yangu kwanza niacheni, hii miezi miwili niacheni kwanza na mambo yangu kwanza, halafu nitarudi. Ngoja kwanza, kwa sababu sasa hivi niko nasoma na mambo mengi, nitasimama vizuri baadaye kwenye wokovu. Nani alikuambia Yesu atakusubiri umalizie kusoma? Nani alikuambia Yesu atakusubiria kwanza mpaka watoto wako wakue ndio warudi? Nani alikuambia Yesu atasubiri uchumi wako ukae vizuri ndio arudi? Nani alikuambia ya kwamba Yesu atasubiri mambo yako yakae vizuri ndio arudi? Anarudi katika saa usiyoizani. Haleluya. Anarudi katika saa usiyoifikiria ya kwamba anarudi, hapo ndipo anarudi. Nataka nikwambie itakuwa ni tukio la kushangaza ulimwengu, itakuwa ni habari kubwa ulimwenguni. Na kuambia kuna watu wataenda kwenye magazeti wakishangaa habari ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Watashangaa ya kwamba kuna watu wametoweka chuoni, kuna watu wametoweka. Kama ni TIA watatoa taarifa ya kwamba kuna baadhi ya wanafunzi hatuwaoni, hatujui walikoenda, lakini cha ajabu vitu vyao vimebaki. Hostel kuko empty, hakuna mtu, lakini vitu vyao vimebaki. Wao vyote vitaripoti ya kwamba kuna watu wamepotea. Wajumbe wa serikali za mitaa kama hawajaokoka watakuwa wamebaki na watashughulikia huo mgogoro ya kwamba watu wameenda wapi. Nataka nikwambie hapo kutakuwa na huzuni kubwa imetanda duniani. Watu watakuwa kwenye mshangao mkubwa wakishangaa kilichotokea ni nini, na kufumba na kufumbua. Sasa hapo ndipo atakuja mpinga Kristo na kuituliza hiyo dhuruba, kujifanya kama analeta amani, na ukibaki hapo hakuna wokovu tena katika Kristo Yesu, bali utajikomboa kwa damu yako mwenyewe. Ni afadhali ungesimama sasa hivi, ni afadhali ungesimama sasa hivi, ni afadhali ungeitambua thamani ya wokovu wa Kristo, ni tafadhali ungejua thamani ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe unasema nitastahamili atakapokuja mpinga Kristo, mimi nitamkiri Yesu mpaka mwisho. Nataka nikuambie, kama jaribu dogo tu, jaribu la uchumi tu, unarudi nyuma, hautaweza kustahimili mateso ya mpinga Kristo. Hautaweza kusimama. Kama hauwezi kusimama sasa hivi, jaribu la kutokuolewa tu, namwacha Yesu ili uolewe. Jaribu dogo tu la uchumi, unaamua kurudi nyuma, unasema sitaweza kuendelea kwa sababu sijaolewa, miaka imeenda. Na kwa nikwambie, hautastahimili mateso ya mpinga Kristo, hautaweza. Ni bora usimame sasa hivi. Haleluya! Ni afadhali unyenyekee neema ya Mungu ambayo ipo sasa. Ni afadhali usimame sasa hivi kumkiri Kristo kwenye maisha yako, kuishi maisha ya kujiandaa ili atakaporudi Yesu akutoe kwenda mbinguni. Haleluya! Tamani kuwepo kwenye unyakuo wa kwanza, tamani kuisikia parapanda ya Bwana, maana parapanda itakapolia hapo watakatifu watakusanyika. Na Biblia inasema ya kwamba wanafunzi walimuuliza Yesu akasema, ni wapi tutakapokusanyika? Akasema tai alipo mzoga ndipo tai watakapokusanyika. Haleluya! Ulipo mzoga na tai wanakusanyika. Amina.
Na hiyo ni formula, wala sio jambo la kujaribisha. Ukiweka mzoga hapa, nzi watakuja, sio kuwaita. Hawezi kuita kwamba nzi njooni kuna mzoga, wanajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Usione kama Biblia inachanganya inaposema atarudi na parapanda itasikika na mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Hapo ni watakatifu wananyakuliwa. Lakini baada ya miaka 7 ndio atarudi tena. Sasa kila jicho litamuona, kila jicho litamuona, kila jicho litamuona. Amina. Sehemu nyingine anasema waliomgongelea misumari watamuombolezea wakisema kumbe ni mfalme anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Naomba tuthibitishe tena kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Lakini pia unaweza kuandika Luka sura ya 21 mstari wa 27 mpaka 28. Neno la Mungu linazungumza hayo hayo. Mathayo 24:1-14 inasema hayo hayo. Mathayo 24:42 inasema hayo hayo. Mathayo 24:26 inasema hayo hayo. Mathayo 24:31 31 inasema hayo hayo. Naomba tuangalie Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15, tanzia 13 mpaka 16.
Amina. Nitasoma kwa jina la Yesu. Huzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya ya kwamba neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja naye Bwana milele.
Amina.
Amen.
Na wengine wasio na matumaini, maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tulitakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti, pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja naye katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inakuwa ni neno la kufarijiana, kujua ya kwamba Kristo atarudi tena. Nao waliolala mauti, lakini walilala katika Kristo, hatutawatangulia, maana Yesu Kristo anarudi katika utukufu. Lakini anasema kutakuwa na mwaliko wa parapanda, mwaliko, na hiyo parapanda itasikika kwa watu ambao wako rohoni. Amina. Watu waliookoka ndio watakaoisikia parapanda. Parapanda ile ya kwanza ya kumchukua mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa, mmoja anatwaliwa, wawili watakuwa wanatembea, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Hiyo itakuwa ni watakatifu peke yake. Na ukijikuta ya kwamba wameenda, wewe umebaki, ujue ndio umeshabaki. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Lakini kitu kingine ni kwamba baada ya kutwaliwa, kanisa likishatwaliwa, kutakuwa na miaka 7 ya kukaa hewani na Kristo. Tutakuwa na karamu ya bwana harusi akitukaribisha kwake, ile aliyesema ya kwamba hata kunywa tena mzao wa mzabibu mpaka siku ile tena tutakapokaa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale ndio kutakuwa na ile hukumu ya watakatifu, sio hukumu ya kwenda motoni tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana imeandikwa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Pale ni hukumu ya kuuliza utumishi wako umeendaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, mtumikieni Mungu kwa moyo mmoja. Fanyeni kazi ya Mungu, maana kuna kuvikwa taji. Haleluya. Kuna kumlaki Bwana hewani utakapokaa pale. Kuna wakati itaangaliwa kazi ya kila mmoja, itapimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mtume Paulo akiyazungumza haya anasema kazi za watu wengine zitapimwa kwa moto, napopimwa kwa moto zingine zitachomeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna kazi zitapimwa, zitakuwa ni majani, zitachomeka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utakuwa umeenda mbinguni, lakini kazi zimechomeka. Maana yake unaenda kuwa mtu wa kawaida, hautakuwa na taji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hasa tunapofanya kazi ya Mungu tusitafute sifa duniani, maana kuna taji mbinguni. Unapopewa sifa hapa, maana yake umeshaivaa taji yako, umemaliza. Mbinguni utadai nini tena? Atakwambia ujira wako umeshachukua. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu. Kuna watu walifanyia jambo zuri sana, watu wengi. Amina. Watu wengi sana walifanyia jambo zuri. Kwa hiyo kushukuru, nikataja baadhi ya watu, mmoja sikumtaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali naorodhesha, jamani, namshukuru fulani, namshukuru fulani, mwingine sikumtaja. Mimi hata kumtaja mimi sikujua, lakini nilimwacha kwa sababu sikuona mtu wa karibu zaidi. Amina. Kama katibu si kaka yangu asipofanya simtaji. Sipomtaja yeye anajua tu alifanya yanayomhusu. Nataja wale wengine. Sikumtaja. Bwana wewe. Kumbe hakusikia vizuri. Nikasikia malalamiko, yani ametaja wote, mimi hakuona nilichokifanya. Yani ina maana kujitoa kote hakuniona. Niliposikia nikaumia, nikasema hata yani angejua yeye ndio ana sababu nyingi kuliko niliyowataja. Maana niliyowataja wamepigiwa makofi, huyu hakupigiwa makofi, lakini alichokifanya Mungu aliona. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Hey, tufanye kazi ya Mungu bila kutarajia malipo, bila kutarajia makofi, bila kusema amefanya vizuri tumpongezeni, bila kusema huyu jamani ni mtu wa nguvu sana, huyu yuko hivi. Tufanye kazi ya Mungu, Mungu atuone. Haleluya. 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 Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi, watu wa kisima cha uzima. Farijianeni kwa neno hili, Yesu anarudi. Watamuona katika utukufu wake. Haleluya. Haleluya. Watamuona katika utukufu mwingi akirudi na mawingu, akija kutawala na sisi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Atarudi na mawingu na kila jicho litamuona, na si kumuona tu, kila jicho litamuona na kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na kila goti litapigwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni hiari yao wenyewe ukubali kumkiri Yesu sasa hivi au uje kupiga sarenda mara ya mwisho halafu haitasaidia chochote. Ni bora sasa hivi wakati wa neema umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naongea na wewe ambaye bado hujampa Yesu maisha yako. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Uwe miongoni mwao katika jina la Yesu Kristo. Uwe miongoni mwa wale watakaosikia parapanda ya Bwana. Haleluya. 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 Uwe miongoni mwa wale watakaosikia parapanda ya Bwana itakapowakusanya watakatifu pande zote, hapo na wewe uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno yote tuliyoyasoma yanathibitisha pasipo shaka ya kwamba Kristo Yesu anarudi. Na kama anarudi ni katika nyakati hizi ambazo ni za mwisho, kila kitu kimeonekana, kila dalili aliyotaja Yesu imeonekana. Kinachotazamiwa sasa ni kurudi kwa Yesu Kristo. Dalili zote zinaonyesha ya kwamba Kristo anarudi. Kristo anarudi. Kila alichokisema kinaonekana wazi ya kwamba anarudi. Unapoitazama dunia ilivyo leo inaonyesha kwamba Kristo anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na dalili nyingine inayoonyesha ni kwamba watu watayakataa mafundisho yenye uzima, wakijitwalia walimu makundi makundi ili wafundishe wanachokitaka kukisikia. Amina. Wengi leo wanajazana kwenye injili ambazo wanazitaka wao. Yaani mtu anachagua habari za kurudi kwa Yesu. Hapa naongea kurudi kwa Yesu. Ngoja nione wanapozungumzia mafanikio, wanazungumzia magari, mtu anatamani, hataki kusikia mbinguni, asikia magari, asikie kwenda China, asikie kufanya hiki na kile. Nataka nikuambie kwenda China sio dhambi, kuwa na magari sio dhambi, lakini kwanza kumbuka Yesu anarudi. Fanya maandalizi ya kwenda mbinguni kwanza. Hayo mengine yatakufaidia nini? Hata ungelipewa ulimwengu wote, lakini Yesu akija ukibaki, hakuna chochote kitakachokusaidia. Maana dunia unayoiona sio magari, sio China. Dunia unayoiona itakunjwa kama karatasi. Karatasi inakunjwa namna hii. Yaani kwa Mungu ni kama karatasi, itakunjwa, itakuwa haifai chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuliamini neno la Mungu hili ya kwamba Kristo anarudi. Kristo Yesu anarudi. Haleluya. Haleluya.
Lakini nataka tumalizie sasa kwenye Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 34 hadi 36. Naomba aliyepata hapo asome, tumalizie hapo. Twende tukaombe mbele za Mungu. Nisikilize sasa ninapokwenda kumaliza ujumbe huu, ya kwamba Yesu anatoa tahadhari baada ya kuyasema yote na kuthibitisha kwamba Yesu anarudi. Anatoa tahadhari. Tahadhari anayoitoa kwetu kanisa na tunachotakiwa kukitafakari na kuishi nacho leo ni kwamba anasema, angalieni msije mkalemewa na masumbufu ya maisha haya, hata siku ile ikawajia kama mtego unasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtego unavyonasa wakati unatembea, kama ni ndege anakula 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 punje za mchele, hajui kuna mtego. Mara ghafla wakati anaenjoy punje za mchele, anashangaa mtego unamnasa, hawezi kwenda popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tahadhari kwetu, tuangalie sana tunavyoenenda masumbufu ya maisha haya, tusije tukalemewa na mambo ya dunia, tukalewa na mambo ya dunia, hata siku ile ikaja bila kujua, ikatukuta kama mwivi, kama mtego ukamatavyo, kama mtego unavyokamata ndege ukakatujia siku ile kwa namna hiyo. Lakini kama tukiishi maisha ya kukesha na kujiandaa, haitakuja kama mwivi, maana tutakuwa tumejiandaa mioyoni, tutakuwa tunasikia tunamngoja Bwana. Haleluya, tunamngoja Bwana. Ndio maana mwandishi wa tenzi akaandika, ni salama rohoni mwangu. Kuna ubeti anasema, himiza siku ya kuja, maana salama rohoni mwangu ni salama. Huwezi ukamwambia Bwana himiza siku ya kuja kama moyoni mwako hakuko safi. Ukikaa vizuri utasema ile siku ije, ile siku ije, maana niko tayari. Haleluya, haleluya. Tujiangalie masumbufu ya maisha, wengi yametukamata, wengi yametukamata, wengi tumeacha huduma, wengi tumeacha ibada, wengi tumeacha mambo ya maana ya Mungu kwa ajili ya masumbufu ya maisha. Kila unayemwangalia yuko bize. Bwana Yesu asimame, atusifie sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame wakati tunamaliza. Naomba tusimame wakati tunamalizia ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na masumbufu ya maisha haya. Ukalemewa na masumbufu, unakosa muda wa maombi, hata unakosa muda wa kumtafakari Mungu. Jambo gani limekamata moyo wako? Ndio tahadhari Yesu aliyoitoa. Wengi tunaona ni kawaida kuwa bize kiasi cha kukosa ibada, kuwa bize kiasi cha kuacha huduma. Nataka nikuambie mama, dada, kaka na kijana unayenisikia ya kwamba rudi kwenye nafasi yako, fanya kazi ya Mungu ungali mchana, usiku unakuja ambapo hutaweza kuifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, Mwite Yesu, mwambie ninapotazama na kuona wewe, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu wangu, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Twende mbele za Mungu, mwambie Bwana, ninapotazama dunia ilivyokaa, ninapotazama siku tunazoishi, ninapotazama nyakati tunazoishi, na kuona ni wewe tu Bwana. Ni wewe Bwana wa kutuvusha, ni wewe Bwana wa kutupeleka mahali pa usalama zaidi. Hakuna usalama kwingine bila kwako Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ninalibariki jina lako na kuliinua Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu uliyesema nasi kwa habari ya siku za mwisho na kuja kwako Bwana. Natamani utakaporudi ulikute kanisa katika hali Takatifu, ulikute kanisa likiwa limejiandaa, ulikute kanisa takatifu lisilo na mawaa ambalo liko tayari, kanisa ambalo ni bibi harusi. Ulikute Bwana, ulikute kanisa ambalo ni takatifu, ulikute kanisa linalokusubiri, ulikute kanisa ambalo linakusubiri Bwana, kanisa takatifu, ile parapanda itakapolia na kuwakusanya watakatifu, kanisa lako likawepo Bwana, ukawape neema ya kujiandaa, ya kuishi maisha ya maandalizi katika jina la Yesu Kristo. Kila masumbufu ya maisha yaliyolemea mioyo yao, waponye na uwaguse Bwana, waponye na uwaguse Bwana, waponye na uwaguse. Gusa mioyo, ganga mioyo ya watu wako Bwana, waponye na masumbufu.
Amen. Karibu mchungaji.
Sio wakati wa kulala. Watu wamesumbuka na kulemewa na dunia. Watu wameacha mambo matukufu ya Mungu. Tumeacha kumtumikia Mungu katika viwango ambavyo Bwana amesema tumtumikie. Yesu alisema amani. Je, nitaikuta amani hii duniani? Je, nitawakuta watu hawa wakiendelea kufanya ibada? Je, nitawakuta watu hawa wakiendelea kunitumikia mimi Mungu? Tafakari mbele za Bwana. Je, uko sahihi unamtumikia Mungu? Je, unamngoja Yesu kwa wakati? Je, moyo wako uko vizuri na Mungu? Tafakari mpendwa. Tafakari mtumishi wa Mungu. Yesu sana wakati atakuja siku tusiyodhani. Nini kinachokusababisha ulemewe na dunia? Tafakari mwanamume, tafakari mwanamke. Ni wakati wa matengenezo, ni wakati wa matengenezo. Tumelemewa na dunia, tumelemewa na masumbufu ya dunia. Dunia itakunjwa kama karatasi. Vitu vyote tutaviacha chini ya jua. Hakuna kitu chochote ambacho mwanadamu ataweza kuondoka nacho. Ayubu alisema nilizaliwa uchi, nitarudi uchi. Alijua kwamba vitu vyote tutaviacha hapa duniani. Tumesumbuka sana na vitu vya duniani. Tumeacha mambo ya Mungu. Tumeacha kumungoja Yesu. Tumeona anatuchelewesha. Wakati wa matengenezo. Nini kimekulemea? Nini umelemewa na nini? Umelemewa na nini mtumishi wa Mungu? Ni wakati wa kumwambia Bwana Yesu, naomba unisaidie. Mwambie Bwana Yesu, naomba unisaidie. Na mwambie Yesu, naomba unisaidie. Kila neno linapokuja linakuwa na ujumbe maalum ambao Mungu ameliangalia kanisa lake. Mungu ametujulia tena na kwa wakati mwingine. Naomba nikuongoze maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja tena mbele zako. Naomba unisaidie. Naomba unisamehe na kulemewa na dunia na kuangalia mambo yasiyofaa. Bwana Yesu, ninaomba nirehemu, ninaomba nitakase, nianze tena upya kukutumikia Mungu, kukungoja Bwana, tenda yale ambayo umesema tuyatende. Nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu nisaidie. Nenda mbele za Bwana, omba, omba mtumishi wa Mungu, na uendelee kukataa kila roho inayopingana na mambo ya Mungu, kila roho inayopingana na utendaji kazi wa Mungu, kila roho inayopingana na kungoja Bwana, kila roho inayopingana na kungoja Bwana, ikatae kwa jina la Yesu, ikatae kwa jina la Yesu. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana, endelea kumtaka Wakati wa kumngoja Bwana, tusiende tofauti. Naomba tukae. Katibu atakuja kutangaza matangazo, alafu atakapokuja kutangaza matangazo, baada ya hapo nitakuja kuyamalizia, alafu na kuombea sadaka. Karibu katibu, uweze kutangaza matangazo, alafu kisha maliza nitakuja kuyafafanua vizuri, alafu baada ya hapo tutaenda kuomba kwa ajili ya matoleo.